Jirani, poa poa, mambo?
Niko poa.
Wow, ona time ya lunch. Ukaribia tupike lunch manze. Eh?
Ah, hata pia mimi naenda kutayarisha.
Ah, wacha hiyo leo kuja kule kwangu. Siogope kuja, hakuna bibi hapa. Kuja.
Sawa, siwezi kataa umenikaribisha.
Eh, jirani ingia.
Hapa ndo unatulia tulia.
Sijui jirani, karibu kiti.
Ni sawa, haina shida.
Karibu kiti jirani.
Mhm. Jirani, kwani ulikuwa tu mbali kupiga ama
Sasa ona kwangu imenimaliza. Eh?
Kumaliza tena?
Wewe unajua unapitanga hapa kila siku unapita unapita. Unajua sijai pata chance ya kuongea na wewe. Naweza nikubali tu yani kwa demu wangu hapa.
Hivyo tu pekee ndo unataka.
Si ndio, si kitu kingine. Si unajua mimi mwanaume lazima nikuwe na mtu mwingine. Si unajua hivyo tuko na feelings ama ni aje? Hmm?
Ni sawa kama ni hivyo, mimi nimekubali na upige ulete tukule. Alafu safari yaanze.
Ya, si ndio? Babe, umeanza biashara ya kuuza mitumba?
Eh? Hii si biashara. Hii ni sasa venye uliniambia, imagine tumeishi maisha ya bachelor nini nini, kuosha vyombo, nguo ni chafu. Si nimekuja sasa tuishi.
Wewe babe, mimi sikwambia niko tayari kuoa, eh? Mimi nilikuwa nataka tu kuwa demu yangu. Mimi sijafika tayari kuoa saa hii, eh?
Si uliniambia unataka bibi. Sasa mimi venye uliniambia unataka bibi, pia mimi nimeishi peke yangu, maisha nini inachosha, nyumba kulipa. Unaona hiyo ni stress. Sasa tukikaa pamoja at least unaona wewe ukilipa nyumba.
Sasa babe, nani akwambia nataka kuoa saa hizi? Si nilikuwa tu kujitetea. Kwani si wanaume huwa wanajitetea hivyo?
Kumbe tu maisha venye kutakuwa, si eti lazima tujipange kuoa ama kufanya nini. Unaoa tu, si bora uko na mke. Maisha ni kuendelea tu.
Mimi babe, sikuwa nimefikia hapa ati naweza oa mke saa hizi.